Tunaenda kwa mchungaji.
Niache.
Nimesema tunaenda kwa mchungaji.
I believe I've had an idea.
Baraka.
Nzuri sana, habari ya wewe?
Salama sana.
Karibu.
Asante.
Pole kwa kuchoka. Kwani umechoka sana ama nini?
Ah, mrembo.
Naam.
Niambie.
Poa sana.
Uko poa?
Niko poa.
Safi, uendeleaje na kazi hapa?
Naendelea vizuri.
Ah, ni sawa.
Eh.
Sasa naona unajua kusona siku hizi na uko smart.
Najaribu. Asante.
Mm.
Mm.
Sasa kuna nguo nyingine nilileta hapa, sijui ulishona.
Ndiyo nilishona.
Mm.
Iko tayari.
Ni ngapi?
1800.
Mm.
Mm.
Lakini dada, unajua nini? Kuna ile siku nilipita napo basi nikakuona basi, yani moyo wangu ulitamani tu nije hapa, lakini ni vile tu nilikuwa na haraka yani.
Mm.
Haki ya Mungu yani.
Kwani kuna nini?
Au usijali. Unaje hapa mimi nikakujazia vitu matambara hapa, nikakujazia nini, yani vitu vya, yani mali mali hapa nikakujazia kila kitu yani ukaendelea, ukajiendeleza yani.
Mm. Nashukuru, lakini mi mwenyewe pia najitahidi.
Mm.
Si unaona venye naenda.
Naona, si naona ushaendelea.
Eh.
Lakini unaona nini?
Mm.
Mi nataka nikujazie kabisa yani, iwe wholesale ya vitambara yani.
Mm.
Yeah.
Hakuna shida, tutaongea zaidi.
Mm.
Eh.
Na sahii basi si uniachie namba yako alafu nitakuja tu, nitakuja.
Namba yangu wataka kufanya nini tena?
Unajua nini?
Mm.
Si vibaya kuchukua namba yako. Kuna leo na kesho pia. Unaona, naweza kuambia mengi ukakosa kuelewa na nikakwambia kidogo kaelewa.
Mm.
Unajua wewe ni mtoto mzuri sana na mimi yani nikiwa na wewe yani nikikuona tu wewe moyo wangu uko sawa.
Mm.
So niachie namba yako please. Ha?
Sasa hakuna shida. Wajua nini?
Mm.
Venye ukienda ukirudi kuchukua nguo yako, nitakupa namba yangu.
Mm. Lakini usijali, unajua mimi ni mtu na pesa zangu.
Eh, we usiwe na shida.
Hata usinione hivi niko barabarani basi ukaniona ati oh sijui nini, mimi ni mtu na pesa zangu, usiona?
Nakubali.
Au sio?
Mm.
Ah, sawa, usijali dada, si nitakuja basi. Hapo hapo.
Sawa, hakuna shida. Karibu tena. Haya.
Sosi,
Naam, Moana.
mambo vipi?
Poa sana.
Habari za masiku?
Nzuri sana na wewe?
Mi ni mzima, mbona umepotea hivi?
Niko tu.
Mairi maenza nao inavira kuheshimu ndoa yao, ana mutu kungirira kutenganisha. Mairi maenza nao, mairi maenza nao inavira kuheshimu ndoa yao, ana mutu kungirira kutenganisha, ana mutu kungirira kutenganisha, ana mutu kungirira kutenganisha, ana mutu kungirira na kutenganisha, ana mutu kungirira kutenganisha. Baba mama pande zosi, baba na mama pande zosi, fuenzeni mana siswi fuana yenu, chuki kazifa siswi fuana ndoa.
Stima?
Ndio, nishalipa.
Oh, ni vizuri. Alafu hawa ni wanaume wa wapi huwa na chat nao kila wakati wewe?
Hawa ni customer. Najua niko busy sana kule kazini.
Custom? Ah.
Mm.
Sawa. Ole wako nikupate na wanaume. Hapo ndo utajua mimi ni nani.
Utanifanya nini?
Hapo ndo utajua mimi ni nani.
Ninakuuliza utanifanya nini ukinipata na wanaume?
Nimekwambia hapo ndo utajua mimi ni nani.
Na wewe je, nikikupata na wanawake?
Kwani mwanaume si anaweza kuwa hata mabibi watano? Lakini mwanamke ni wapi ameandikwa kwamba anaweza kuolewa na wanaume zaidi ya mmoja? Hebu niambie, hata ukiangalia kwenye Biblia ni manabii wangapi walioa mabibi wengi?
Hivyo ndivyo unavyojidanganya?
Alafu ni wanawake wangapi waliolewa na wanaume wengi?
Nakuuliza hivyo ndivyo unavyojidanganya?
Huo ndo ukweli.
He. Nakushangaa sana.
Nani?
Hayo maneno unayoongea.
Ni ya ukweli. Ni ya ukweli. Hakuna mwanamke wa wanaume wengi.
Mm.
Hakuna.
Sikiza nikwambie.
Niambie.
Uliwahi kufuga mbwa wewe?
Kwetu wako.
Unajua mbwa mwanamke ni mmoja wa wanaume huwa anafuatwa na wanaume wengi sana.
Kwa hivyo.
He.
Ha?
Sasa changanya na yako.
Wewe unaleta tabia za mbwa kwangu nyumbani? Unaleta tabia za mbwa kwangu nyumbani?
Wewe ndio ulianza maneno.
Kwangu nyumbani tabia za mbwa. Kwa hivyo nikuachilie uendelee na wanaume wengine. Hiyo tabia, wewe si hiyo tabia.
Wewe.
Siwezi. Unaona hiyo tabia? Mimi sikiza bwana.
Una nini? Una nini?
Mimi sikiza.
Una nini?
Siwezi vumilia hiyo tabia yako. Sikiza leo, sikiza.
Wewe.
Mimi sitaki fujo. Kuanzia leo mimi na wewe basi.
Nisikize nini?
Acha tuende kwa pastor tukaachane mbele ya mchungaji.
Pasta, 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 pasta nini?
Sikiza, twende kwa mchungaji. Twende kwa mchungaji.
Kwani mchungaji ndiye alinioa?
Nimesema tuende kwa mchungaji.
Mchungaji ndiye alinioa?
Mimi siwezi kuvumilia upuzi wako huu.
Hebu niache.
Tunaenda kwa mchungaji.
Niache.
Nimesema tunaenda kwa mchungaji.
Yaani wewe ambaye huwezi kusolve matatizo yako, pasta, pasta.
Basi sasa hivi, basi utaenda kutafuta wanaume wengine.
Mwanaume ovyo.
Utaenda kutafuta wanaume kweli sasa.
Wewe ni mwanaume ovyo, wewe huwezi kusolve. Nakwambia niache.
Nimekwambia tunaenda kwa mchungaji nikakuache. Kama mimi si mwanaume utafuata wanaume kweli wako.
Hauwezi kusolve shida zako wewe mpaka pasta, pasta, pasta nini? Hebu niache.
Mtumishi, ukiangalia huduma vile inavyoenda kuna shida. Shida ni kuwa kuna makosa yanayofanyika katika kanisa na ukijaribu kuyatatua unapata unaenda katika, sielewi unaenda katika njia gani, kwa sababu kuna hali ya mtu kuzini ndani ya kanisa, aidha mzee wa kanisa ama mshirika. Sasa unapata mshirika amezini, ni maskini, akipatikana katika kitendo kile, yule mshirika maskini anatengwa. Na hapa kuna mzee wa kanisa ambaye ana hela, ni tajiri, lakini afanya kitendo kile ndani ya kanisa na pia hatengwi. Hasa ni jambo ambalo mimi linanisikitisha na kuchukua uamuzi natatizika, ndiposa nimekuja hapa kwako angaa kunisaidia nifanyeje.
Mchungaji, fahamu ya kwamba sisi ni watumishi wa Mungu na labda sija kupata vizuri venye we uko umewahi tenga labda mtu kama huyo.
Naam, ndio kutenga sijawahi tenga, lakini sasa nilikuwa siwezi fanya kile kitendo cha kutenga mpaka tuje tushauriane, nijue nitafuata njia gani.
Okay, tuongee tu kikawaida, tusiende ndani sana. Kusema kweli, sisi tumepawa kazi hii kwa kukusanya, si kwa kutapanya. Tunaelewana hapo?
Tunaelewana? Ni sawa
So okay, mtu akifanya makosa kama hayo, ni kweli analeta picha mbaya katika Ukristo. Ushaona, ni picha mbaya sana.
sana sana.
Jambo la kwanza, nataka ufahamu ya kwamba kanisani hatubagui tajiri wala maskini, wote wanatakikana wawe kitu kimoja. Tunaelewana hapo? Bwana, hii kazi ni ngumu, kazi ni ngumu, kazi ya kuchunga watu ni ngumu. Anayezini na anayeiba, ni wangapi wanaiba kanisani? Basi wanaiba, tuseme tu kweli, wengi wanaongea uongo, ni waongo. Unaweza pigia simu mtumishi, pasta mzima anampigia simu, uko wapi? Anakwambia niko Taita. Taita. Saa hiyo hiyo unampata akiwa yuko hapo tu nini? Hapo tu sorry kidogo, hii simu inaleta balaa.
Alafu hizi simu pia mitandao imeleta balaa ndugu yangu. So tunaongea mambo ya Mungu, mitandao inaleta balaa hivyo. Okay, kwa kifupi tuseme hivi. Ukristo tuungane ndugu yangu kwa kukusanya watu. Tusikubali kutapanya watu. Atakayefanya kosa kama lile tunamleta karibu, tumuelimishe habari za Mungu, jinsi atakavyokulia Ukristo. Tunaelewana?
Tunaelewana?
Hii kazi ya Mungu itatupeleka mbali. Wakati tukienda kwa njia kama hizo, tutasimama imara na Mungu atatubariki. Yaani injili itaenda mbele zaidi. Tusitengane.
Ni sawa. Nashukuru kwa ushauri huo.
Karibu sana.
Naamini nitaenda kufanya kulingana vile umenishauri na kulingana vile inavyostahili. Asante sana mtumishi.
Sawa, karibu, karibu, karibu sana.
Asante sana.
Mtumishi. Ya. Subiri kidogo, tunakuja. Tulikuwa na nini na mchungaji? Tunakuja, sawa? Okay. So nafikiri labda tuingie kwa ile kanisa pale tufanye maombi kidogo. Kisha baadaye tutaachana, maana pia na hao watu
Ni sawa. Asante sana.
Mchungaji, alafu nakushauri kidogo.
Naam. Sawa.
Kuhusu mambo hii ya kula, sisi watumishi wa Mungu tutakana tule vizuri pia. Ndio unajua wakati tukifanya hii kazi ya Mungu, wengine wanataka makonde.
Asante.
Mapepo wengine wanataka makonde eti. Si mambo tu ya mchezo mchezo.
Kula tunakula.
Leo nakupeleka. Leo nakupeleka, nakupeleka.
Wapi wewe?
Ah, leo nakupeleka kwa pasta.
Hebu niache.
Story yako imenishinda. Nataka tuachane leo tena mbele ya pasta.
Niache.
Pasta nimemleta. Huyu hapa. Kuna nini? Kuna nini? Unaulizwa? Si wewe ndio unaulizwa?
Si wewe ndio unauliza?
Pasta huyu amenishinda. Nimemfungulia biashara, ana biashara, ana duka kubwa la kushona. Huyu msichana kazi yake sasa ni kuchati tu na wanaume kwangu nyumbani. Tena leo namuongelesha anajifananisha tabia za mbwa na kwangu nyumbani. Imenishinda, imenishinda, imenishinda.
Ngoja ngoja tafadhali. Tafadhali. Umeingia katika himaya ya Mungu.
Ndio maana nimemleta.
Tafadhali. Tulia. Kilichopo hapa ni muda. Sikizeni sauti ya Mungu sasa.
Anarudisha Bwana, Bwana anarudisha kilichopotea, anarudisha Mwenyezi Mungu, kwa imani arudisha.
Mtumishi, tumefika kanisani. Hebu jaribu kushauri washirika wako, maana hii nyumba ina shida.
Bwana Bombosho. Yes. Pole kwa yanayokupata labda. Lakini labda ningependa kufahamu kinachoendelea katika nyumba yako, maana niko gizani sana.
Mchungaji, huu ni mke wangu ambaye nimemuoa, nimemfungulia biashara, wewe unafahamu vizuri sana.
Nafahamu.
Lakini mke wangu ameanza kubadilika kitabia. Akifika kwangu nyumbani anachati na wanaume. Wanaume, yani yeye ni kuchati tu siku zote. Isitoshe hata anakue pesa ananiibia, sijui anapeleka wapi. Eh? Leo nimempata akichati na mwanaume, tena namuuliza, anasema eti anasema kwani kwenu wewe hujafuga mbwa? Mbwa anaweza kuwa mbwa mmoja mwanamke na wanaume mbwa wakawa wengi. Hii ni kitu ya kuniongelesha mimi. Mchungaji amenishinda huyu mwanamke, amenishinda.
Haya sawa. Mama, labda unaweza kuongea kitu kidogo tukafahamu kinachoendelea mama.
Naam pasta. Ndiyo. Huyu ni mume wangu lakini hanihudumii kabisa. Napata shida sana ndani ya nyumba. Tafadhali pasta, nataka umuongeleshe mume wangu aelewe venye atasolve hii shida katika nyumba yetu.
Asante. Bwana Bombosho.
Yes.
Wewe ni mume uliyekamilika ninavyofahamu, uliyeumbwa na Mwenyezi Mungu na ukawekewa maisha mazuri. Si ni kweli bwana?
Kweli.
Kazi unayo nzuri.
Kweli.
Mama anasema humhudumii. Sitaki kwenda sana huko, maana nyinyi wenyewe mnajifahamu vizuri mnavyoishi katika nyumba yenu. Labda nikuulize jambo. Huyu bibi yako na dadako mliyezaliwa tumbo moja, ukiangalia hivi katika fikira zako, Ni nani mwenye unaweza enda naye kwa shida na raha, uende naye mpaka mwisho wa maisha yako?
Labda dadangu, ni dadangu.
Dada.
Ni dadangu, tunaweza enda mbali sana na yeye.
Mama, huyu ni mumeo.
Naam pasta. Ndiyo.
Huyu mumeo na kakako mliyezaliwa tumbo moja. Wakati wa shida na raha, ni gani mwenye unaweza enda naye mpaka mwisho wako wa maisha hapa duniani?
Afadhali kakangu pasta, manake venye ananifanyia sidhani kakangu anaweza fanya hivi.
Mchungaji, wote wako sawa. Okay, mmejibu ni sawa kabisa. Venye mmeongea ni sawa kabisa, sawa kabisa. Nakubali. Mmefupisha mjadala. Asanteni sana. Neno langu ni moja tu. Wakati mkishikana, mlikuwa na neno kwamba nakupenda, na ukawa kweli unampenda kutoka ndani ya moyo wako, si ni kweli?
Kweli kabisa.
Wakati mmezoeana, hamuoni umuhimu wa kupendana. Hivi sasa hata mtu yeyote yule, hata labda wewe ukiona kama mwanamke hivi kana unaanza kukapenda, si ndio? Kitu namna hiyo labda. Kisa ushamzoea mwenzako kwa nyumba, humuoni maana. Shindwa pepo. Mama, wanaume siku hizi wachokozi wengi sana, toka zamani wachokozi, lakini sasa imezidi. Hawaogopi. Hata watoto wadogo wanakutongoza labda wenye hata si age yako. Usikubali kumdharau mumeo. Usikubali kuvunja heshima ya mkeo. Nataka niwaambie jambo moja, kinachowafanya nyinyi wawili muwe pamoja hivi ni heshima tu, heshima tu. Lakini kama ni upendo, tuseme upendo, ule upendo mliopendana kwanza ni rahisi kupotea, maana utamzoea mwenzako. Ndugu yako ni muhimu zaidi. Wacha niulize swali. Kwa mfano, unatembea kwa barabara huko, hapo nyumbani kidogo ulikosana na mkeo huyu na akakufanyia mabaya, labda hata alitaka kukuua. Ushaona? Alipotaka kukuua, Mungu akakuepusha hivyo ukaponea. Siku moja unatembea barabarani upate yule bibi yako mwenye alikutendea yale mambo mabaya mpaka mkatengana hivyo kwa ubaya kabisa, amegongwa na gari hapo. Utamsaidia ama utamwacha hapo? Si rahisi umsaidie. Kwa sababu gani? Unasema ushaona sasa. Sasa atajua mimi ndiye nilikuwa mkali wao. Mama yuko hivyo pia. Si rahisi umsaidie. Lakini kakako hata mkosane vipi ama dadako mkosane vipi, wakati ukimwona yuko kwenye shida, roho yako inarudi ile, ni damu yangu, damu yetu. Ninahitaji mdumishe upendo wa kweli, heshima. Ushaona? Heshima ndio itakaowasababisha nyinyi muendelee kuishi pamoja. Nikapata wengine wakisema ya kwamba eti utakula sima tu. Unajua kuna kabila wengine wanapenda kula sima tu kila siku, sima sima. So wengine wakawa wanasema mimi nitakula sima kila siku, nitakula sima tu kila siku. Wacha nigeuze chakula kingine. Wacha nikwambie ndugu yangu, kunao watu wenye wanakula sima na hawakinai. Kwa sababu gani? Wakati mwingine huwa wanageuza ile kitoweo. Sima ni ile ile lakini kitoweo. Geuza kitoweo, nyumba yako itadumu. Unasikia? Lakini usikubali akujitenga na mkeo ama mumeo. Mnajitafutia matatizo. Wengi husimama kwa madhabahu wakaapa, oh, kwa shida na raha nitaishi na huyu mpaka mwisho, lakini ndani ya miezi miwili mitatu wanatengana. Kwani Mungu ni wa kudhihakiwa? Wakati mnaketi kwa madhabahu hapo mnakiri wenyewe, alafu baadaye mnakuja mnavunja hiyo sheria. Unafikiri Mungu ni wa kudhihakiwa? Ndio maana Wakristo wengi wako kwenye mikosi balaa kila wakati, hawawezi wakafanikiwa. Kwa sababu gani? Waliapa kwa madhabahu, sasa hivi wametengana na wanafikiri watafanikiwa. Siku zote wataenda mbio kama swara na kufaulu. Hamtafaulu, mtaishi kwa shida. So dumisheni heshima, mtapendana sana. Mmenielewa? Ni heshima tu itakaowafanya muwe pamoja. Lakini huyu ananiibia sijui nini. Ukimheshimu utamhudumia. Mama, ukimheshimu huyu utamjua udhaifu wake na utaenda naye vizuri. Ni sawa?
Sawa pasta.
Kuna yeyote ana swali? Mchungaji, una lolote la kuongezea?
La kuongezea ni si mengi kidogo tu. Najua katika sisi wa Kristu si vizuri kuzozana ndani ya nyumba na Kuyaleta nje. Kukosana kuko, lakini sasa mkikosana, kaeni ndani ya nyumba vizuri na mpatane ninyi wenyewe, ili wala kule nje wasielewe nini chaendelea ndani. Maana mkizozana ile hali tu mmeingilia hapa kanisani, yaleta aibu katika familia yenu. Kwa hivyo si vizuri kusukumana sukumana kutoka ndani mpaka myalete nje. La. Na ikiwa yameshindikana, mtumishi yuko. Zozaneni asubuhi, njoo kwa mtumishi umwelezee. Mama ataitwa, baba ataitwa, mtaketishwa, alafu maneno yatakuwa vizuri. Ile zile aibu zenu ndogo ndogo mnazokuwa nazo ninyi wenyewe. Maana mlipokuwa mwachumbiana, mnatafutana, nyinyi wenyewe ndio mlipatana, kuna mwingine alikuja. Kwa hivyo mimi hilo alilosema mtumishi sitaongeza zaidi, ilikuwa ni hilo tu peke yake. Nashukuru sana.
Pastor, tunashukuru sana kwa ajili ya ushauri wenu. Kama si kwa ajili ya ushauri wenu, basi ninaona tungeachana tu. Lakini tunashukuru Mungu venye mmetushauri, mmetuambia ya maana na ya muhimu sana. Tumeshukuru sana.
Karibuni, karibuni sana.
Asante.
Sitaki mtoke hapa bila kumbariki mchungaji. Tafadhali, ukienda kwa mchungaji ukipata kitu kizuri unatoa kitu kizuri. Si ndio? Basi leteni sadaka yenu ndio mtoke hapa. Nikule vizuri. Nami nikule vizuri nisikie raha. As a pastor, nikule vizuri.
Okay, tumeshukuru mchungaji.
Siku nyingine mnajipanga vizuri zaidi, hata labda mnaletea kambuzi hapa ama kuku hivyo.
Tunanyenyekea. Ni sawa, ubarikiwe.
Karibuni sana, karibuni washirika. Wewe bwana.
Tutaongea mchungaji.
Haya sawa, karibu sana.
Haya, haya,
Karibu sana.
nashukuru.
Ala kulli hali.
Hapo sasa.
Sasa mimi naenda. Hakuna neno, hii ni sadaka yako. Nashukuru. Tutazidi kuwasiliana katika yale mambo ya kuendeleza huduma yetu. Asante sana mtumishi.
Nimefurahi sana.
Uwe na amani ya Bwana.
Nimefurahi.
Asante sana. Tutakutana. Tuzidi kuombeana. Huduma iendelee. Asante sana.
Anarudisha kilichopotea, anarudisha Mwenyezi Mungu, kwa imani arudisha. Anarudisha Bwana, Bwana anarudisha kilichopotea, anarudisha Mwenyezi Mungu, kwa imani arudisha.